True Story.
Maisha jela si mzuri.
Nakaa ndani ya jela miaka na miaka.
Mambo ni mawili, yes or no.
True Story.
Kurudia tu kosa ndiye kosa.
True Story na Melody Sinzore.
Lazimishia chakula.
Hapana, kukula ni sawa. Unajua sasa tunaongopa mambo kama yale ya Shakahola isije ikatupata mahali kama hapa.
Amefunika huyu jamani, msikilizaji, amefunika huyu dadi. Tunaogopa isije kawa
Kama ile ya Shakahola haikutufurahisha na ikaumiza watu wengi kwa roho.
kweli kweli.
So pia nasi hata maafisa wetu hapa wanaopia mambo kama haya yasitokee kwako.
Msikilizaji, kama hauelewi ni kwa nini, ni kwa sababu mimi niko hapa Kitengela Prison, alafu wananilazimishia eti ni break kidogo niende kule kula lunch. Wanasema kwamba wameniandalia chakula kizuri, niende nikale ndo nije kuendelea kuzungumza na ndugu zangu. Sasa mimi nawaambia hapana, mimi niko dedicated, nataka tu niketi nizungumze na ndugu zangu wengi, sitaki kwenda kula lunch. Wanalazimisha.
Hiyo si kulazimisha, hata mimi niko upande yao. Ya, ningependa sana na ningetaka uende tu kule kiasi ndio upate nguvu ya kuweza kufanya ile jambo tunalifanya hapa hivi.
Asante.
Ndio.
Ni makala ya True Story, msikilizaji, tena katika gereza hili la wanaume la Kitengela. Umesikia tayari sauti ya dadi ambaye nitazungumza naye. Karibu, mie ni Melody Sinzore.
True Story.
Ya, nami naitwa Alex Muthiani Mwendo.
Alex Muthiani Mwendo.
Mwendo. Yes.
Habari dadi?
Mzuri sana.
Naona kidogo umri si young sana,
Inaelekea 44.
inaelekea 44.
Yes.
Asante.
Ndio.
Kofia yako nzuri sana, kaishona mwenyewe maana nikakushonea hii kofia hii.
Meshona tu hapa ndani hivi, huwa kuna kazi mingi hapa, lakini kwa upande wangu mimi huwa ni mechanic.
Ehe. Wow.
Hata hizi kompyuta nimesomea hapa nimemaliza, so nikiingia hapa ndile tunafanya moja mbili. Na kabla hatujaenda sana, mi nakuanga mwanamuziki.
Yes. Asante.
Niko na ngoma zangu kama 20 hivi. Although natafuta mtu anaweza nifadhili niweze kutoa, nifanye rekodi hata kama ni audio, siweze kunisaidia, niko nazo.
Yes. Ehe.
Tuko na mwalimu wetu mzuri sana hapa, Bwana Marindani.
Yes.
Ukifika hapa kama uko na katarendi kiasi, anakuchukua, anakufanya hiyo tarendi inajulikana, na hata wewe mwenyewe unakubali uko na hiyo tarendi.
Talent.
Mimi nikiingia jela sikuwa najua chochote kuhusu ngita. Hata masomo niliachanga class 4 huko Laja, lakini hapa nimemaliza class 8 na mambo mengi nimefanya.
Wow.
So kwa upande yangu ile kitu inanifinyanga sana, niko na hiyo talent ya ngoma, niko nazo ngoma mzuri zile. So ile kitu sina ni mfadhili.
Ehe.
So ningeomba asubuhi wanawasikiza sana. Nikiamka asubuhi lazima niwasikilize.
Asante.
Watuambia baraka ya kwanza ni kuamka, so huwa ananifurahisha sana. Salimia yeye sana, namwambie ni mimi Alex.
Asante. Nitamsalimu.
So ile kitu ningeomba sana kama ningepata mfadhili, kitu ya kwanza nitoe hizi ngoma zangu, sababu hiyo ndio ile njia moja naona nasaidika. Niko na almost 11 years in prison, so naenda ya 12.
Umekaa miaka 11 gerezani?
Nimekaa 11 gerezani.
Ya Rabbi, mbona unakaa kama mtu uliyekuja juzi tu?
Nilikuja kitambo, unajua nakujanga tu inabidi tu nakumbali tu aliko, unakaa tu kama nyumbani juu ukitoa akili yako hapa ndani uanze kufikiria kule, pengine unaweza patwa na answers na magonjwa tofauti tofauti njoo ya kuasa nje. So ukiwa hapa tu wewe unakubali hali hapa na unakubali hapo ndio tu nyumbani.
Ina maana ulifungwa miaka ngapi?
Nilifungwa miaka 22.
Ulihukumiwa kifungo cha miaka 22.
22 years.
Chuma ama ikishapunguzwa?
Ikipunguzwa iko na 16 years. Imetumikia 11.
Nyumbani ni wapi?
Ni Machakos County, Masinga location, Katolia sub location.
Katolie.
Katolia, yes. Kwanza huwa nakumbuka sana huko kuna sub chief wa kwetu huwa nampenda sana, anaitwa Sikuku.
Ando Sikuku.
Nampenda sana kwa sababu tulikuwa tunaongea tu, ni yangu ako mbele yangu kidogo tu, lakini tulikuwa tunaongea tu mambo tu ya kunchengana wakati nilikuwa huko Raja. Na mambo yake huwa naifikirianga sana na huwa inanifanyanga mzuri sana. Hata nasemanga ile siku nitatoka hapa tu, stage ya kwanza nitafika kwake tuongee kama mandugu na nimuelezee vile nimekuwa kwa hiyo muda yote. Hata sasa hivi tungekuwa tunaongea ni vile tu nilikosanga tu namba yake.
Sikuku, tafadhali hebu tumuite aje hapa Kitengela Prison akutembelee. Umesema ni sub chief.
Ni sub chief wa Katolie.
Labda saizi alipanda akawa chief.
Iko sawa, tunaweza furahi sana.
Unaweza furahi sana.
Sana sana.
Alikuwa ni sub chief wa Katolie.
Wa Katolie, yes.
Anaitwa Sikuku.
Sikuku.
Tafadhali jamani, mnaomjua Alikuwa ni sub chief wa Katolie 11 years ago.
Yeah.
Manake ndugu yetu Alex amekaa gerezani miaka 11.
Ndio.
Anayesikia salamu hizi amwambie ndugu Sikuku 2012 alikuwa ni sub chief pale Katolie, aje sasa hivi hapa Kitengela Prison.
Ndio.
Aje amkute Alex Muthiani Mwendo anamtafuta, aje akusalimie.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unasema unapenda sana na ushauri wake umekubeba kwa hii miaka 11.
Sana sana sana.
Wow.
Na ikiwezekana tu, sababu babangu ni mzee sana, ikiwezekana akuniletee mzee, nitashukuru sana. Ikiwezekana akuje tu na anikujie tu na baba yangu, kwa sababu huwa babangu naumizi sana. Kwetu hatuna ile uwezo mingi sana ile ya kuna vile mtu anaweza ngaramika akuje hapa na arudi, lakini inawezekana. So kama anaweza niletee tu huyo babangu tukuje tuongee na yeye. Nifurahi kwa sababu my father ako na almost 94 years, ni mzee na anaweza fika huku.
Asante.
So ombi langu kwa huyo alikuwa sub chief wangu by then, naomba tu kama ananisikiza akiwa tu mahali yako, akuje tu tuonane. Huwa naumiss sana na nikujia na mzee.
Wow. Yaani Mungu asaidie kabisa hilo lifanyike.
Ndio.
Hilo liwezekane. Mzee anaitwa nani?
Aaron Mwendo Mwongela. Yes.
Hili najua limesikika. Tafadhali kwa yeyote ambaye anaweza akatusaidia kwa hilo, tutashukuru sana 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 mzee akija, na tutashukuru sana sana kama salamu hizi zitamfikia mzee Sikuku. Hata Sikuku ni mzee kidogo ambaye wakati alikuwa ni sub chief.
Ndio. Ni mzee saizi. Ni kweli.
Ehe, sasa maisha yalikuwaje nyumbani kipindi hicho?
Kabla sijashikwa, nilikuwa na wife, bibi yangu.
Yes.
Kia mahali tukandivorce na bibi yangu, juu ya tu mashida mashida kidogo, si unaelewa na hali ya familia vile inakuanga.
Yes.
So vile tulindivorce na wife wangu, ni mimi sikumweka mbali na roho yangu, nilikuwa tu nampenda kwa sababu na mimi naelewa na ile situation ilifanya tuachane. Na Mungu akafungua njia, nikakuja nikapata tu pesa kiasi, nikaanza tu kuinuka kimaisha. Nikafungua kazi ya kuuza miraa, ya kuuza makaa Nairobi, nikakuwa niko na pesa kidogo. So siku moja nikiwa pale nikapiga mahesabu, nikaona sasa sababu nimekuwa na msimamo, naweza kaa na familia yangu tukae mzuri. Pale nyuma nilikwambia mamangu hayuko mzazi. So pale nikaona wacha niite babangu na brother zangu au uncle yangu wakuje tukae tuongee, tuone vile tunaweza rudia, tunaweza watuma kwa bibi yangu. So hiyo ilifanyika. Mzee akakuja na stepmother yangu na uncle yangu, niliweza kuwatuma huko ni kwa masemenji wangu. Wakaenda wakapata bahati mzuri ama mbaya, bibi yangu hayuko, alikuwa ameenda kwa sister yake huko side za Taveta huko. So wakaniambia wameambiwa akikuja wataelezewa ndio tupange mpango ya kumwendea.
Mpango. Naam.
Kabla haya yote hayajafanyika, kuna mahali walikuwa wameketi tu hapo hivyo kiasi, wakikunywa kasoda hapo, wakiongea hapo. Sasa andi ya bibi yangu akakuja. Hiyo town nilikuwa nimeweka kazi iko karibu na huko nilikuwa nimeoa. Alikuja hapo na msichana. Huyo msichana akiwa na yeye ni kama yeye ni shosho yake. Unaona? So vile walikuja wakasalimia na baba yangu, si wanajua ni family tu moja. Si unaona hii ni family moja hii.
Naam. Naam.
Walikuja wakaongea, alafu wakaachana, mzee akaenda. Huu andi ya bibi yangu tulikuwa marafiki sana na hiyo familia. Ile kuongea tu, jambo ikiongelewa, hapo ndio nilisoma hata saa hizi. Inafaa kwanza hata ukiambiwa kitu unaifikiria sana, usikimbilie kuifanya. Kwanza unapika mahesabu mpaka inaingiana ndio ufanye hiyo jambo. Pale tukiongea na huyo, wacha nimuite andi yangu sababu ni andi ya bibi yangu. Tukiongea na huyo andi ya bibi yangu, alikuwa na huyo msichana alikuwa ametoka Nairobi, alikuwa ameajiriwa kazi ya maid huko Thongoto huko. Alafu mama huyu msichana na baba yake walikuwa wamedivorce kitambo. Sasa huyu baba huyu msichana na bibi yangu ni cousins. Sijui kama unashika hapo hivyo.
Nimekuelewa. Naam.
Umenielewa? So walikuwa wamedivorce mama huyu msichana na baba yake. Na mama yake akaenda kujenga mbali.
Mbali. Naam.
So huyu msichana wakati alifutwa kule kazi, sababu alikuwa amepelekwa na mama yake. Akaongopa ile kelele za mama yake, kwa nini umetoka kule? Yeye aka divert akakuja huku, mama yake alikuwa ameolewa.
Nimeelewa.
Sasa hapo ndio alikuja sasa na huyo shosho yake sasa.
Naam.
Sasa shosho yake akaniambia, "Semeji, sababu naonanga tu hii familia yetu, bibi yako ako kwa hii familia yetu na bibi yako aliendanga. Wewe si uchukue msichana Aache kurandaranda, ukae naye kama bibi yako. Sasa unaonanga ni kama tu bibi yako kwa hii familia, iko kwa familia yetu. Mimi nikacheka tu. Lakini nimechukua serious kinda, lakini hapa sikumuonyesha. Sasa kesi yangu ilianza hivyo, unaona? Kidogo kidogo tukakaa, akikuja, akienda, nikaamua kumuoa, nikaachana ule bibi yangu sasa. Mimi nikamuoa. So kesi yangu ilikuwa hivyo. Mimi wakati
Kwamba ulioa mtoto mwanafunzi.
nilioa mtoto mwanafunzi,
Kesi yako imeandikwa kesi gani? Defilement.
defilement, nikamuoa.
Alikuwa ni mwanafunzi.
True Story.
Wakati unaletewa yule msichana aliyemleta akakwambia aka ni kazuri, si ukachukue, uliachana na bibi.
Ndio. Ndio.
Katika nafasi yako tu kama mwanamume ambaye umekoma, mfanyi biashara, mtu unaendeleza maisha yako, ulijaribu kufuatilia uone huyu msichana ana umri wa miaka ngapi, uone huyu msichana anafanya nini na maisha yake, ni mwanafunzi ama ako nyumbani?
Ndio. Ndio.
Mwenyewe ulifanya background check?
Kutambuka kwa huyu mama na umri ile yake ilinifunika hata nisifikirie mambo kama mama gani, mambo kama hayo, pengine wanaweza kuwa ni underage, pengine wanaweza kuwa kwa shule. Na ya pili, wakati nikutana na msichana sasa, na pili sasa huyu ango yake nilikuwa nimeajiri, vile alikuwa amenihakikishia kama anafanya kazi ya maid Nairobi. Na vile nilikutana na msichana pia yeye akanihakikishia hivyo hivyo, alikuwa anafanya kazi ya nyumba huko Thongoto huko, na akakosana na bibi wa bwanake, akimwambia yako rafiki na bwanake, na yeye ametoka, hata bwana wa huyo mama hajui kama ameenda, yeye ametoroka tu akaenda. So hiyo mambo mawili matatu ndio yalinichanganya, nikakuwa sina uwezo wa kumuuliza. Aya ya pili, unajua unaona watu wa sexual offenses sana sana and development, watu wale wa mwanzo mwanzo walijipata kwa mtengo bila kujua, kwa sababu ukijaribu kupiga picha hapo nyuma hakukuwa na mambo ya underage. Hiyo haikuwa. Hata unaweza kuwa unasahau mtu hata wa miaka 10 na haikuwa na shida. So watu wale wa mwanzo mwanzo, watu wengi waliumia sana, kwa sababu sheria, unajua sheria ikianza hapa bungeni, kitambo pige mashinani inaweza take almost hata 10 years. So sisi hatukuwa tunajua mambo kama mangani. So sikuwa na akili ya kujua mtu ako na kitambulisho amefikisha 18 years.
Nimekuelewa.
So hiyo ndio yalinipata.
Pole.
Lakini kwa roho yangu mimi naumianga kwa sababu nikishikwa, huyo msichana nilimwacha na mimba na akazaa. Alikuja kuniambia wakati alikuja huko prison kuniona, akaona kijana anaitwa Brighton. Huyo msichana ile kazi amefanya kutoka nishikwe ni kazi ya mbaa. Si unaona? Ana hustle vile huyu mtoto anaweza kula. Ile kitu inaniumanga sana, inanisumbuanga sana nikikaa. Mimi nampenda, hata Mungu anajua. Nampenda sana. Hata mandugu zangu nawaambianga, wananiuliza usikiangi mbaya huyo mtu ni kama alikuwa, nakawaambia hapana, nawaambianga hapana. Mimi sikiangi shida, nasikianga tu nampenda. Kwa sababu si yeye. Ilikuwa tu hii ilikuwa mipango ya Mungu mimi nishikwe nikuje jela. Hata kama sitoki jela, akae tu akijua mimi nampenda, na Aisha akijua niko na nitatoka na nitamrudia na tutaendelea na maisha yetu. So inakuanga tu hivyo. Mimi kwa roho yangu nampenda sana, sikuangi na shida, nampenda sana. Yaani hata sasa nikipata namba yake siwezi maliza dakika 10 bila kumpigia. Nampenda sana.
Jamani.
Nampenda zaidi.
Wow.
Nampenda zaidi. Zaidi yani tu nikimuona ni kama nimetoboa hiyo kifungo. Hata nikimuona tu ni kama nitakuwa nimetoboa hiyo kifungo. Hata kama nitakuwa tu ndani.
Asante. Natumai sana yani popote alipo atasikia hiki kilio chako, moyo wake uyeyuke pia aje akuone.
Ndio. Ndio.
Hamkukosana.
Hakuna.
Ilitokea tu ukashikwa.
Nikashikwa. Ile kitu napikanga picha. Nikitoka sababu nitaoa huyo msichana. Wallahi. Kama ako tu, kama hajaolewa hakuna mtu mwingine anaweza muoa, ni mimi tu nitamtafuta na nimpeleke nyumbani na tuishi maisha poa, kwa sababu akili zangu sasa hizi zimefungua, niko na grade 3 ya mechanic, naendelea tu nipate hii computer na nimesoma packages kama 10. Asisikia ati nilishikwa niko jela nitatoka tu tuendelee kuhustle. Hapana, nimejipanga kama mwanaume, so naomba tu tutafutane.
Wow. Nikiongeza kitu jamani nitaharibu msikilizaji. Niruhusu niachie kwa uga huo huo wa mahaba na mapenzi tele kutoka kwa ndugu yangu Alex Muthiani Mwendo.
Mwendo. Yes.
Na anayempenda nani?
Mary Mokeli Munyoki. Nampenda sana.
Raha kama lote jamani, napenda sana ninapopata makala kama haya. Ni katika gereza la wanaume hapa Kitengela. Asante sana kwa muda wako. Hadi wakati mwingine, mie ni Melody Sinzore.
Ndio. Wakati mwema.
True Story ndani ya Jambo Kenya.